Matumizi ya vilevi vya aina yoyote kwa tafsiri ya pombe au tumbaku kwa maana ya sigara wakati wa ujauzito haviruhusiwi kwa kiwango chochote. Na kinachotokea kikubwa ni kwamba hasa ile miezi ya kwanza ya ujauzito ambapo mtoto yupo katika hatua zile za ukuaji, kemikali hizi zinazopatikana kwenye pombe au tumbaku zinaweza moja kwa moja zikaathiri ukuaji wa mtoto na kupelekea mtoto kuzaliwa na yale magonjwa ambayo yanakuwa ni ya ukuaji. Kwa hiyo zile congenital heart disease mfano, na magonjwa mengine ya kimaumbile au ya ukuaji ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo pombe na tumbaku ni marufuku kwa wajawazito. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye swala la ulaji, hasa kipindi cha jioni, kwa maana ya chakula cha jioni, na ushauri mzuri wa kitaalamu unasema ujitahidi kula mlo wako wa mwisho masaa 3 hadi 4 kabla ya wewe kwenda kitandani. Na sababu kubwa hapa au shida kubwa hapa huwa inatokea kwamba tunakuwa na muda mfupi kati ya kula chakula cha mwisho na kwenda kitandani. Matokeo yake kile chakula kinakuwa hakijamaliza mmeng'enyo wake wa kawaida, na kile chakula kinaishia kuwa mafuta na kufanya watu waongezeke uzito.